Petro wa kwanza sura ya 3 nasoma mstari wa 3. Maandiko yanasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yani muonekano wako, yani wewe usivae, usitafute kujipamba, kutafuta nionekaneje leo, nitokelezeko namna gani, yani kila atakayeniona. Kwa watu wanasemaga nataka leo nivae nguo, yani kanisani mimi niwe ndo mvumbuzi wa mitindo mipya. Na kama kuna mtindo mpya wa kusuka nywele, mtindo mpya wa kuvaa, mitindo mipya au labda pengine namna, pengine pea au kuna viatu vipya, kuna fashion national tuwe gani. Lakini kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Kujipamba kwenu, Bwana asipojenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Mungu asipokupendezesha, hakuna kitu kitakupendezesha, hakuna nguo itaweza kukupendezesha. Sasa nimesoma maandiko katika Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3 unasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Usitafute kujipendezesha nje, usitake watu wakuone nje msafi na kati ndani ukiwa mchafu. Ndani ukisafisha, moyo wako ukiwa msafi, ukisafisha ndani ni moja kwa moja na nje utakuwa msafi, bila kuangalia uongeze urembo gani, bila kuangalia ungesuka mtindo gani, ungebana, ungevaa nguo ya namna gani ambayo ikubali kila mtu aone wewe haujapotea, hauko mbali, mwili wako sio mwembamba sana. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Sasa basi, najua kwa maneno haya kuna watu wengine ambao wanajiuliza, kila mtu, nimekuwa nikiulizwa maswali haya katika mazingira mengi kwamba Sifa, nywele zako unazifanyaje mpaka zinakuwa, unajua kusuka ni dhambi, Biblia imesema kujipamba kwenu kusiwe kwa kuvalia. Hebu nisome. Ukiona hapa, ukisoma kwa utulivu, umesema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Utasoma mwenyewe. Hiyo nimesoma ni Petro wa kwanza sura ya 3, nimesoma mstari wa 3 unaosema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Sasa ndugu zangu wengi wanachukua tu moja hili kwamba kusuka nywele ni dhambi, kusuka nywele ni dhambi, wanaliacha hili lingine. Wanachukua tu moja la kusuka nywele, kujitia dhahabu, hilo ni kama niliweke pembeni kidogo, ila la kuvalia mavazi ili ni kama lenyewe aliwekwe pembeni. Sasa mimi naweza nikasema kwamba kusuka sio dhambi, kusuka kabisa sio dhambi, na inategemeana pia unasuka kwa ajili ya nini. Sasa ukiniambia kwamba kusuka ni dhambi, mimi naweza nisikwambie kwamba ni dhambi. Nitaanza tu kusema kwamba kusuka ni ushamba, kwa sababu umepungukiwa na nini? Kuna shida gani usiposuka? Yaani kuna shida gani usiposuka nywele? Sasa niseme kwamba Bwana asipoijenga nyumba, anayeijenga anafanya kazi bure. Mungu asipokupendezesha, hakuna mtindo mpya wa nywele utasuka utaweza kukupendezesha na wewe ukajiona kweli umependeza. Mimi wengi wanakuwa wanajiuliza kama nywele zangu nazifanyaje. Nywele zangu mimi nazisukaga yale mabutu, yale wanaita makonga, sijui niseme, yaani zile makonga makonga, yale mabutu ya kuzikuza. Nywele zangu mimi ni ngumu sana, ni ngumu kiasi ambacho yaani niseme ni ngumu. Wanasema kipilipili. Mama yetu yeye ndo ana nywele ambazo hata bila kuzisuka, yaani yeye hajawahi kuzisuka, na hata akijaribu, hata ukijaribu uzisuke tu, yani kabla hujamaliza nywele ya huku, hii hapa imeshafumuka tayari. Ikijaribu kujikaza, akilala kuamka zote zimeshafumuka. Yaani yeye nywele zake ziko vile vile mnavyoziona. Anaziosha kila siku, asubuhi anaziosha, jioni anaziosha, ziko vile. Na akiziosha ndo kwanza zinakuwa vizuri, tafikiri ameweka dawa, kumbe ziko vile vile mnavyoziona. Sasa mimi nywele zangu kwa sababu ni ngumu, huwa nazisuka yale mabutu mabutu, mnazo nikasuka mara moja kwa mwezi, nikasuka mara moja kwa miezi miwili, nachelewa kweli kuzisuka, lakini nazisukaga mara chache mara chache ili pengine kujaribu kuzivuta. Na nikizisuka mara zote, nikizisuka nazifunika, kwa sababu nisome kwanza hapa Wakorintho wa kwanza sura ya 11, nisome mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Andiko nasema, Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya vazi. Amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya vazi, kwa sababu napokuwa umezisuka, napokuwa nimezifunga yale makonga, kichwa kinakuwa wazi, yani inakuwa wazi. Nadhani mnanielewa, sihitaji nifafanue sana hapo. Ni kwa sababu hiyo nikizisuka nazifunika, kwa sababu nimezisuka, sijasuka kwa ajili ya maonyesho, nimezisuka ili zivutike. Na naweza nikasema sababu gani pia kusuka nisione maana wa kusuka. Kwanza ni kupoteza muda, masaa mengi yale, kuta umesuka, kuna vitu unaweka, kuna nywele mtindo fulani umekuja. Kwanza ni kupoteza muda, masaa mengi mtu anakaa anasuka usiku na mtindo gani ameona sijui kwa msanii nani. Kitu kingine ni kupoteza hela ambazo hazifanyi kitu chochote, kwa sababu Bwana asipokupendezesha hakuna mtindo wa nywele utakupendezesha, hakuna nguo itakupendezesha. Ndio maana maandiko yamesema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, pamba kwanza ndani. Ukishapamba ndani, nje kutakuwa kuzuri, nje utakuwa msafi bila kulazimisha. Kujipamba kwako kusiwe kwa kusuka nywele, kuvalia mavazi. Nikikwambia kwamba kusuka nywele sio dhambi, basi na mavazi tungekuwa hatuvai, kwa sababu tutembee uchi basi, kwa sababu kusuka nywele ni dhambi au maandiko yamekataza. Kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nywele na kuvalia mavazi, basi tuwe tunatembea tu uchi. Lakini kielewa vizuri kwamba nikipendezesha ndani, moyo wangu ukiwa msafi ndani, hata kama nitafunga kitambaa, hata kama nitabana nywele kama hivi, hata kama nitakuwa nimenyoa nywele, ni nywele fupi, sio nywele ndefu, kwa sababu nimesema nimepewa nywele ndefu ziwe badala ya vazi. Wala wanasema mwanamke unaweza kuhubiri kichwa kikiwa wazi, funika kichwa. Na kwa kuwa tumepewa nywele ndefu ziwe badala ya vazi, basi na unapokuwa labda nimezifunga yale makonga, kwa nini nitazifunika? Nitazifunika kwa sababu kichwa kitakuwa wazi, sehemu nyingi za kichwa zitakuwa wazi, na kichwa kimepewa nywele, nywele zifiche ule uchi wa kichwa cha mwanamke. Sasa basi unaweza ukaanza kuwaza kama mpaka una nywele ndefu kama za Sifa hizi. Mimi nachokijua ni kwamba ukiwa na nywele za kufunika kichwa, yani za kufunika ngozi ya kichwa isionekane, zinaweza zikawa badala ya vazi. Ingawaje najua kwa yule ambaye anajua mpaka uvae kilemba, mpaka ufunge kilemba, mpaka najua hawezi kunielewa, lakini mwenye nia nzuri, mwenye moyo wa kuelewa ataelewa. Na hapa sipo kubishana, sipo kwa ajili ya kutaka nibishane kuzoa, unajua kusuka nywele ni dhambi, sio dhambi. Mimi naongea ninachokijua na naongea ninachokiishi. Kwa hiyo iko hivyo. Na muda mwingine kama kuna namna nyingine za kurahisisha, mfano kuna mashine za kuchania, kuna vichanio vya kuchania na kuonyesha kama kichanio kama hiki hapa, kama unavyokiona ni kichanio ambacho kinachana vizuri sana sana sana, na mimi nakitumiaga, naweza nikakitumia hicho hata kama ni mara moja kwa miezi kadhaa, lakini nakitumiaga hicho. Ni kichanio ambacho unakichomeka kwenye umeme, kinachana vizuri nywele, na kwa bahati nzuri hakikati nywele. Kuna wengine ambao ukiwa unapochana nywele zinakatika sana na unaona ni kawaida sana, kumbe nywele ni ngumu kiasi ambacho unavyozivuta inakuwa ni changamoto, kwa hiyo zinakatika sana. Basi kipo kichanio hicho unaweza ukajipatia. Na siongei hivi kwamba nakitangaza ni biashara, natafuta kuuza kichanio. Lengo langu ni kuwasaidia wale watu ambao wanakuwa hawaelewi, wanakutana maandiko mengi, wanakuwa wanasomea maandiko mengi, kusuka nywele ni dhambi, kusuka nywele ni dhambi. Lakini mtu anakusomea anakwambia kusuka nywele ni dhambi, ila pale kwingine kote kule aendelee na ishia tu pale kusuka nywele ni dhambi. Hakwambii kwamba kujipamba kwako sio kwa nje. Yaani kujipamba kwako usitafute muonekano nje, nje nionekaneje? Yaani ukionekana vizuri ndani, ukipendezesha moyo wa ndani, ukawa msafi moyo wa ndani, nje hata kama utavalia gauni kubwa kama hili, itakuwa tu utaonekana vizuri, na kila atakayekuona atatamani kuwa na linguo na muonekano kama huo. Basi kama mimi ninajua kwamba Mungu amenisaidia niwasaidie na watu wengine, niko hapa kukuambia hivi, ukiwa na nywele ndefu zitafaa au zinatosha kuwa badala ya vazi. Nywele ndefu sio mpaka ziwe ndefu kama za Sifa, hata zikiwa fupi ambazo zinafunika tu ngozi ya kichwa, zinafunika ngozi ya kichwa, zinafunika wazi na uchi wa kichwa, zinatosha. Wengine wanajiuliza kwamba ukimaliza kubana nywele hizo mbona zinakuwa kama zinakuwa kwa namna, yani zinakuwa zote zimeenda pamoja, wengine tunabana kuta. Wengine sema hivi dada, ukimaliza kusuka kuchana nywele zako unaweza na mkasi kwa juu ili zote ziwe level. Kama hapana, mimi nikimaliza kuzichana nazifunga na kitambaa kilaini kama hiki, nazifunga. Nikimaliza kuzichana vizuri na kupaka mafuta, nikiweka kibanio, nikachana, nikamaliza kuchana, naziweka hivi, nafunga kitambaa namna hii. Kazi ya hiki kitambaa ni kuzikusanya nywele ziwe kwa namna moja, yani zote ziwe pamoja, isiwepo hizi zimeenda huku, hizi zimeenda kule, hizi zimeenda kule. Kwa nikimaliza hivi naweza nikafunga hivi, nikimaliza kuzichana sasa na kuzibana, naweza nikafunga hivi. Ni kitambaa ambacho hakina muonekano mbaya sana, hata kama mtani naweza nikatoka nacho wakati ambapo zinaweza ikawa zijabanika vizuri, au pengine kuna namna iko sawa kichwani, naweza nikakiacha. Nikijisikia kwamba nywele zangu nimezibana vizuri, basi nakifungua tu kitambaa chenyewe, nakifungua nakitoa, nywele zangu zinakuwa na muonekano kama huu. Kama ukiona kusuka nywele ni dhambi na ukawa utamani kusuka nywele, unatamani nywele zako zikue tu bila kuzisuka, basi unaweza ukanunua kichanio hicho, kitakusaidia sana, najua kitakusaidia. Ingawa kwa hiyo ni vizuri pia kama umezichana, pengine umezinyosha, na hiki kichanio kiweka hapo. Sio blow inakata sana nywele, naijua na mimi naitumiaga mara kadhaa ninayo, ila inakata sana nywele. Kizuri sana kichanio hicho ambacho nimekuonyesha hapo. Kwa kusema hivi, sidhani kama kuna mtoto amekaa. Mimi hata kukaa kufunga haya makonga, yaani kutaga muda unakuwa changamoto, nakuta nafunga kidogo huku muda mara umepita, makonga ambayo hayamaliza hata dakika 10, dakika 10 kufunga funga tu hapo, kufunga huku na kufunga huku, kufunga kitambaa. Yaani haichukui muda mrefu, lakini naonaga ni muda, nakosa muda wa kufunga makonga yenyewe hayo. Sasa au kufunga zile nywele za mikono zile ambazo labda zisaidie kuzivuta vuta. Mwingine akuta sasa haoni ajabu kama saa ya kutosha. Kujipamba kwako sio kwa nje. Unajaribu kujipendezesha nje kwa sababu ndani Bwana hajasafisha moyo wako. Bwana akisafisha moyo wa ndani, nje utakuwa na muonekano mzuri, hautakuwa na ulazima kutafuta hiki na kile na kile, ila muonekano wako tu utatosha kuwa nao popote pale utakapo kuwepo. Na mwingine ambaye anaweza akawa anauliza kwamba pale wamesema mwanamke, wamemzungumzia mwanamke tu kwamba mwanamke ni kichwa cha mwanaume na mwanaume ni kichwa cha Kristo. Kwa hiyo mwanamke tu ndo aliyeolewa ndo tu ahangaike na kusijui kufunika kichwa au kuna nywele za kufunika kichwa au kama nywele hazifuniki kichwa basi afanyeje, sijui nini, kujikanyaga. Kwanza mwanamke sio vizuri, na Biblia haijaruhusu mwanamke kunyoa nywele zote kuzimaliza kichwani, yani kunyoa kama mwanaume sio vizuri, na Biblia pia sio sawa, kwa sababu umepewa nywele ndefu ziwe badala ya vazi. Kwa hiyo ukiona vyema au ikikupendeza, kwa sababu napo siwezi kukazia sana ili kwamba ufunike kichwa, ukinyoa nywele zikawa blush au ukinyoa blush ukanyoa kipara mwanamke funika kichwa. Tunaanza kwanza ambacho najua kweli ni dhambi au ni kosa, ni jambo ambalo sio zuri sana na Mungu hapendezwi nalo, lakini nitaanzia kwanza na mambo ambayo yatashusha ghadhabu ya Mungu, yale uasherati, uchafu, jui kuabudu sanamu, hayo ambayo najua kwamba yatashusha ghadhabu ya Mungu mara baada ya kufanyika. Hayo ndio tunakazana nayo, kwa sababu tukishadhibiti hayo ambayo yanakuwa sababu ya ghadhabu ya Mungu kuwepo juu ya uso wa nchi, mengine haya ni madogo sana. Kufunika kichwa haya ni madogo sana. Sasa mwingine ambaye unaweza kaona au ananilazimisha, sikulazimishi, na kushauri tu kwamba mwanamke wa Kikristo ni vizuri sana ikiwa utafunika kichwa chako kama nywele zitakuwa fupi, na nywele zikiwa fupi kama hazifuniki kichwa, labda mwenyewe umeenda kwa kinyozi amekosea namna ya kukunyoa, basi ni vizuri sana kufunga kitambaa, au kama pengine umefunga hizo za kama mimi ninavyofanyaga, kama kwamba nimefunga hizo za mikono, nimefunga hayo makonga ambayo nafungaga pengine mara moja kwa miezi kadhaa, nadhani wengi mnanionaga.
Basi sio dhambi au sio vibaya ukifunika kichwa kwa ajili ya kuficha uchi wa kichwa chako. Narudia tena, hiyo siwezi kuikazia sana, naweza nikakazia sana, ndio maana sijawahi kukumbuka haraka sana kuongea maelezo haya. Tunayoanza nayo ni yale ambayo yanashusha ghadhabu ya Mungu. Kwa hayo tukishadhibiti, mengine haya ni madogo sana. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, kuvalia mavazi au kutafuta madhahabu na nini na nini. Mungu akisha kupendezesha ndani, Mungu akishasafisha moyo wako wa ndani, nje utakuwa msafi. Nadhani nitakuwa nimejibu maswali yenu watu wa Mungu kwamba kusuka nywele ni dhambi, sio dhambi. Kusuka nywele sio dhambi, ila ni ushamba, na kusuka nywele ni ulimbukeni. Kusuka nywele hizo mnazosema hizo za kuweka ya kuweka, kuongeza ya kuongeza, ni ulimbukeni na ushamba na kupoteza gharama bila sababu. Bwana asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Bwana asipoilinda nyumba, ailindaye akesha bure. Swali lingine, kwa nini haufuniki kichwa? Sifuniki kichwa kwa sababu nimepewa nywele ndefu ziwe fahari kwangu, lakini pia ziwe badala ya vazi. Wewe ambaye huoni lazima, sio lazima pia uvae. Na najua maswali ni mengi sana katika kipengele hiki, katika mada hii, lakini nitaendelea kuwasaidia na kuwafundisha. Kichanio hiki ninavyo vinapatikana tu, ukitaka utapiga simu kwa namba 0627 58 11 84 au 0769 01 5164, au utakomenti hapo kama utahitaji kupata kichanio hiki, utaweka komenti yako hapo na mimi nitajua tuwasilianeje na kikufikie kwa namna gani. Kichanio kizuri tu ambacho nywele zako zikishakuwa na urefu kama huu zionao zilipofikia za kwangu, unaweza kaamua tu usizisuke, wala usihangaike na kuzifunga makongo, ikawa tu ukiona zimekuwa ngumu ngumu, ukiziosha vile na shampoo nzuri. Pia shampoo ninayo, shampoo ipo, mafuta yapo ambayo yatasaidia kuondoa mba, miwasho, kukuza nywele, kuotesha nywele, kuondoa mba na mambo mengi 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 mengi, kujaza nywele, kuzifanya nywele zisikatika katika, nywele ziwe strong. Shampoo ipo, sabuni, yani sabuni ya kuoshea nywele ipo, shampoo na mafuta pia yapo. Ukitaka unaweza ukapata kwa kupiga namba hizo. Nywele zako kama zimefika urefu huu zilipofika za kwangu, unaweza usihangaike na kuzisuka. Ukitaka ukawa unaosha, ukiosha na pisha kile kichanio, unachana na hicho kichanio kwa namna hiyo. Na kitu kingine, ule na nywele ndefu kama hizi usizoee kuzichana zikiwa mbichi, yani kuzichana zikiwa kavu sana, zikiwa kavu sana ni vizuri sana kuzilowanisha lowanisha kidogo, au kupaka. Ni vizuri pia mafuta ya maji, mafuta ya maji ni vizuri sana pia kwa ajili ya kupaka kwenye nywele, unavochana ziwe na ubichi ubichi kidogo, zisiwe kavu sana. Mniwe radhi nimeongea sauti ya chini kidogo nikiwa hivi nilivyokaa, kwa sababu kidogo nahisi kama nimechoka. Hivi ninavyoongea ni saa 9 kuelekea saa 10, lakini nimesema nisipoongea kitu hiki. Nimetoka ibadani leo, ni siku ya Jumapili, ilikuwa leo tarehe 1 na tumeshaingia tarehe 2 sasa. Leo tarehe 1 mwezi wa 9. Tumemaliza ibada leo ikiwa siku ya Jumapili. Tumefanya ya kufanya, tumesalimia na watu wa Mungu. Baada ya hapo nimeingia studio kuimba wimbo. Nimemaliza kuimba wimbo, basi nikaona niongee na kujibu swali hili ambalo nimeona wananiuliza watu wengi sana. Kwa hiyo ni usiku sana, naogopa kuongea kwa sauti sana, kuwapigia watu kelele, kwa sababu sisi tunapatikana hapa hapa kanisani, watu wengi wanaishi hapa hapa kanisani. Naogopa kupiga kelele kwa sumbua ambao wameshapumzika kwa ajili ya kuwa majukumu yao kesho. Lakini pia nimechoka choka kidogo, mwili umechoka choka kidogo, lakini naamini kwamba sauti yangu itakuwa inasikika. Kwa swali lolote, karibu uweze kuuliza. Niishie hapo. Hongera kwa kunisikiliza. Amen.